Habari za muda huu wapenzi watazamaji wa Sanga Media TZ, karibuni sana katika kipindi chetu kizuri cha Fair Play ambacho kinaruka mubashara kupitia Sanga Media TZ. Mtangazaji wako ni mimi Mariam Saidi Beneke na kukaribisha moja kwa moja katika kipindi hiki ukipendacho cha Fair Play. Sitakuwa peke yangu katika studio, nitakuwa na wenzangu ambao ni wachambuzi, Bwana Kalimu Mkali pamoja na Dr. Liki. Karibuni sana, twende mwanzo mpaka mwisho. Moja kwa moja tunaendelea kuangalia dabi ya Kariakoo kati ya Wekundu Msimbazi na watoto wa Jangwani Yanga Sports Club. Karibisha wachambuzi, karibuni sana katika studio za Sanga Media TZ.
Asante sana, asante sana. Tupo hapa kuangazia kuchambua mechi ya dabi ya tarehe 8. Nafikiri moja kwa moja tutaenda kuangalia ni namna gani tunaweza tukaangalia hiyo mechi itakuwaje siku ya tarehe 8.
Sawa sawa kabisa. Na ningependa tuanze na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuna wachezaji tishio kidogo, kuna Ahoua, kuna Kagoma na kuna Pinpin Camara. Moja kwa moja naomba nianze na Dr. Liki. Unamwonaje huyu bwana Kagoma?
Kikweli mtangazaji mwenzangu, naweza nikasema kwamba ukimzungumzia Kagoma, kwanza kabisa unatakiwa kutambua kwamba mimi kama Dr. Liki ni wekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Kwa hiyo unapomzungumzia Kagoma ni sawa unakwenda kunigusa, yani kwamba unaenda kumshika simba ndefu.
Safi sana.
Kwa hiyo nikisema moja kwa moja kwamba Kagoma, mimi binafsi upande wangu namkubali, hana shida.
Ndio.
Ni mchezaji ambao namwamini na hasa anapokuwa kwenye pichi huwa ananifurahisha sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande mzima wa Kagoma kwa dabi ya tarehe 8 sina mashaka naye.
Ndio. Asante sana Bwana Dr. Liki. Turudi kwako Bwana Kalimu Mkali. Unaionaje dabi ya Kariakoo kuelekea tarehe 8 Machi katika dimba la Benjamin Mkapa? Unaweza kutuambia Bwana Kagoma unamwangalia kwa jicho la aina gani kupitia dabi ya Kariakoo kati ya Wekundu wa Msimbazi na Yanga Sports Club?
Asante sana. Mechi ya tarehe 8 ni mechi ngumu, tena ngumu sana, kwa sababu mechi hiyo inaenda Yanga atakuwa anamuongoza Simba pointi 4, ambayo Simba yeye iwe isiwe ile mechi ni anahitaji ushindi tu. Kama ikitokea ametoka sare, basi itasalia Yanga atampita pointi 3. Kwa hiyo ili awe na mazingira mazuri katika ligi inabidi amfunge Yanga, apunguze gap la pointi 4, awe na pointi 3, na kile kipolo chake cha Dodoma endapo Simba kitakuwa akitomchachia basi ataongoza ile ligi kwa pointi 4. Na tukimzungumzia Yusuf Kagoma ni old midfield mzuri na amekuwa na kiwango kikubwa sana na anaona ni muhimili wa Simba, maana toka Kagoma alivyotoka katika majeruhi alivyorudi amekuwa na kiwango cha juu, na sio Kagoma tu, kama kina Steven Desse Mukwala kwa mechi ya juzi mwalimu alimpa nafasi dhidi ya Coastal Union akafanikiwa kupiga hat-trick
Ndio. Yes.
na kumdhihirishia kwamba yeye ni anaweza, maana hata striker wao nambari 1 wa Simba Cristiano Ronaldo Ateba Mbida alikuwa na mwendelezo wa kushinda, lakini sio wale magoli ambayo anatakiwa striker ashinde, huwa anashinda penalty nyingi, lakini matokeo yake Desse Mukwala ambaye alikuwa benchi, ambaye yule forward anaanza kila siku, alimpita magoli 3, lakini kwa mechi moja akalipa yale magoli na pia akamfikia Leonel Ateba. Na pia nimeona hapo ulimzungumzia Jean Charles Ahoua.
Yes.
Jean Charles Ahoua ukimwangalia kwenye pichi unakuwa kupi kile kitu kama anachokitaka kama namba 10. Yaani Simba imekuwa inaaswa sasa hivi kumtafuta mtu kama Clatous Chota Chama.
Yes.
Yaani ni mtu ambaye kutengeneza nafasi, lakini Ahoua profile yake ukiichukua kwa pale Simba inaonekana mchezaji mkubwa kuliko wote na amekuwa na kiwango kizuri mpaka sasa hivi ni ana goli zake 10 na pia na assist zake 7.
Ndio.
Ni mchezaji mwenye profile kubwa. Tukija golini kwa Musa Kamara, hiyo ndio haipingwi kabisa. Yaani mpaka sasa hivi golikipa ambaye mwenye clean sheet nyingi ni Musa Kamara, ana clean sheet zaidi ya 8.
Sawa kabisa. Asante sana Bwana Kalimu Mkali. Vile vile nilikuwa naomba nikushukuru kwa kuweza kuwaongelea hawa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi kuanzia Bwana Ahoua, Yusuf Kagoma na Bwana Pinpin Camara. Tuelekee kuangalia hawa wachezaji wa Young Sports Club ambao ni tunakutana hapa na Clement Mzize, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki. Unawaonaje katika kiwango chao kitachoenda kutokea tarehe 8 Machi katika dimba la Benjamin Mkapa?
Kwanza unapomzungumzia Clement Mzize Ni mchezaji tunasema muhimili na amekuwa na kiwango kikubwa kila siku ame improve kama ulivyosema.
Ndio. Ana improve.
Yaani amekuwa na kiwango kizito sana na amekuwa na ufungaji endelevu katika ligi ya NBC.
Bora kabisa. Yeah.
Na kama nitakuwa sikosei ndo top scorer wa ligi hii. Na amekuwa ni mtu wa kufanya maajabu maajabu. Yaani siku ambazo mtegemei Mzize katika mechi kubwa ndio anakuja kuonyesha kitu.
Yeah.
Kwa mfano katika ile mechi ya TP Mazembe, Clement Mzize ile mechi aliweka mabegani, akafanikiwa kuscore kamba zake mbili ambazo Yanga zikampelekea katika mazingira mazuri.
Na Yanga.
Na ukija kwa Maxi Mpia Nzengeli, hiyo ndio tunaweza kusema imekuwa dozi ya Simba kwa mechi mbili zilizopita.
Yes.
Yaani ile ndio dozi yao. Ukichukulia ile mechi ya Ngao ile nusu finali, Max Nzengeli ndo kahukumu ile mechi ya juzi, ijapokuwa amejifunga Kevin Kijili, lakini source ya ile goli imetokea kwa Max Nzengeli. Kwa hiyo unapomtaja Max Nzengeli kwa mashabiki wa Simba Sport Club kidogo inakuwa kama umetaja jinamizi.
Changamoto. Okay, moja kwa moja narudi kwako Bwana Dr. Liki. Naomba uangalie katika machi hiyo inaenda kufanyika tarehe 8 mwezi wa 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuanzia Bwana Clement Mzize, Max Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki. Unawaona kwa jicho gani katika machi inayoenda kutokea pale tarehe 8 mwezi wa 3 katika dimba la Benjamin Mkapa?
Okay, mtangazaji mwenzangu, naweza nikasema kwanza mechi ya tarehe 8 itakuwa ni mechi ngumu sana.
Ndio.
Ingawa ukizingatia kwamba Simba anatafuta pointi 3 pale.
Ndio, bila shaka.
Na hiyo yote ni kwa sababu tayari anatafuta pointi 3 ili aende akasimame kileleni kama endapo atakuwa ameshinda kiporo chake. Kwa hiyo moja kwa moja naweza nikasema kwamba Clement Mzize, bwana Baba Hamisa huyo, nani Baba Hamisa huyo au sio mheshimiwa? Huyo Baba Hamisa sawa, Kiazizi tunasema.
Ndio.
Hao wachezaji ni wachezaji ambao naweza nikasema ndani ya klabu ya Yanga ni wachezaji wenye power. Lakini pia pamoja kwamba ni wachezaji wenye power, naweza nikasema kwamba nguvu kubwa naiona nyuma kwa Bacca. Bacca naye amekuwa ni mchezaji ambaye naweza nikasema ni mchezaji mahiri. Kwa hiyo kwenye game ya tarehe 8 mimi nategemea kuona mpira ambao utakuwa ni mpira wenye power zaidi. Kwanza kabisa nikiangalia Simba kama nilivyoongea awali ni watu ambao wanahitaji matokeo, lakini bado pia Yanga hatuhitaji kupoteza.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiangalia moja kwa moja kwamba ingawa nimesema bwana Aziz Ki mchezaji ambao naweza nikasema kwamba ndani ya pitch wanajituma sana kwa niaba ya kwenda kutafuta matokeo.
Ndio.
Lakini bado pia wachezaji wa Simba nao sio kubeza sana.
Ndio.
Ni wachezaji ambao naona naamini kwamba pamoja kwamba wana ubora wao, nao watahitaji kuonyesha viwango vyao kwa niaba ya kwenda kutafuta zile pointi 3. Kwa hiyo mimi moja kwa moja naweza nikasema kwamba kwa sasa tunaweza tukaichambua sana mechi hiyo. Lakini final say ni tarehe 8.
Ya dakika 90 zitaongea.
Dakika 90 zitaongea. Ya, zitaongea.
Yes. Asante sana Dr. Liki. Kwa kuendelea mwishoni mwishoni tumalizie na mchambuzi aliyebakia Bwana Kalimu Mkali kuzungumzia kiwango cha Ibrahim Bacca katika pichi. Unaionaje hiyo dabi ya Kariakoo kuelekea tarehe 8? Kiwango cha Ibrahim Bacca, beki machachari wa Young Sports Club.
Kiwango cha Bacca Koplo ni kikubwa sana na sio kwa Yanga tu, na amekuwa na muhimili mzuri katika timu yetu ya taifa.
Yeah. Ndio.
Kwa kiwango chake forward za Yanga za Simba zijiandae kwa katika kwenda kushambulia.
Ndio.
Yaani amekuwa na muhimili mzito na pia ndio amekuwa kizuizi kwa Simba kupata matokeo katika mechi za dabi. Amekuwa akicheza, akijituma. Si kama yeye ndio peke yake Yanga anajituma sana, ni wengi, lakini yeye amekuwa na kama kisilili fulani hivi katika mechi ya dabi.
Amekuwa tishio kidogo.
Amekuwa tishio naye. Dakika 90 ndio zitaongea, itajulikana kitunguu nani, nyanya ni nani, na itajulikana maharage ni mboga au kiungo cha futari. Kwa sababu mechi ya dabi inakuwa haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja, ijapokuwa ligi ya mzunguko wa mwaka jana, mzunguko wa kwanza Simba alikula goli 5, lakini sio kama kupenda, na ameingia katika mfumo mwenzake, kachezea ngozi nyingi. Na wenyewe Wazalamu wanakwambia hadi kupatile jako. Siku hiyo itaongea. Tutakuwa tena pale uwanja wa Benjamin Mkapa, pia tutakupa matangazo ya live kupitia Sanga Media TZ na hakuna kitachoshindikana. Pia hii mechi ya dabi, cha kwanza Simba naye atakuwa anaenda kwa kucheza kwa kulipa kisasi. Na ukienda na mechi kama zile pale, labda kutokana na mechi 4 mfululizo jamaa ananifunga, iweje mimi kila siku mimi ananifunga yeye? Kwenda kwa kutaka kwenda kulipa kisasi, Basi Simba inaweza pia kumkuta kizito kile cha Novemba 5 kinaweza kumkuta tena. Inabidi aende kama achukulie kama anacheza na Kagera tu, huenda akapata matokeo, lakini akichukulia kama dabi atapigwa na kitu kizito.
Okay. Asante sana Bwana Karimu Mkali. Tunarudi tena katika kipindi chetu cha Fair Play. Hii ni Sanga Media TZ. Tunaenda kufunga kipindi chetu. Nilikuwa na wachambuzi Bwana Karimu Mkali pamoja na Dr. Lee. Mimi mtangazaji wako Mariam Said Beneke na kutakia usiku mwema. Endelea kuangalia Sanga Media TZ. Usisahau kusubscribe. Bye bye.